Katika kipindi hiki pia tumeweza kufikiria kubuni namna bora pia ya kupata malighafi mbadala za viwanda vyetu. Tumegundua kuna mahitaji makubwa. Unajua, baada ya kuja magonjwa ya COVID, tuligundua kwamba nchi inataka kujitegemea sana kwenye mambo mbalimbali, hasa vifaa hivi vya hospitali, na kupata hivi vifaa vya hospitali ambavyo vinatengenezwa jamii ya raba ilikuwa ni muhimu sana kuwa na uwezo huo ndani. Kwa hiyo ibidi tuandae mkakati ambao umetuwezesha kufanya diversification ya vitu tunavyopanda kwenye mashamba yetu. Mojawapo tumediversify sasa, tunalima raba ili tuweze kuzalisha raba ya kutosha, viwanda vyetu vya ndani vizalishe bidhaa vya namna hiyo hapa ndani. Tulikuwa na mashamba namna hiyo miaka mingi, wakati tuna viwanda vya matairi kama General Tyre. Vile viwanda vimekuja kufika mahali vikafa, lakini sasa tunafufua eneo hilo ili tutoe mchango mkubwa. Tuko pamoja na wenzetu wa NDC ili tutoe mchango mkubwa sana kwenye ufufuaji wa viwanda vile tena, na pia viweze kupata viwanda malighafi kwa ajili ya kuzalisha vifaa vya matibabu. Lakini tunakuza pia miti mingine kwa ajili ya kuhudumia eneo pia la tiba. Kama mnavyofahamu miti ya Prunus africana, wengine mnaweza kuwa mwifahamu, lakini miti ambayo ni maarufu sana kwa ajili ya tiba hasa za kansa, tezi dume. Na hii sasa tunaanza kuilima kimkakati ili si kuiuza tu, lakini pia wenzetu wa tiba mbadala katika chuo kikuu cha Muhimbili nao wanatumia sana miti hii kwa ajili ya kutengeneza dawa. Kwa hiyo sekta yetu ya misitu inataka kutoa mchango wake katika upana wote huo ili tuweze kushirikiana na serikali kutatua changamoto mbalimbali ambazo zinatukabili. Swala lingine ni swala la utalii. Kwenye eneo la utalii tunashukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kweli kwa kufanya programu mahususi ya Royal Tour. Iliamsha ari ya utalii na imebadilisha kabisa ile landscape ya utalii nchini kwa kutoa commitment kubwa kwa kila mtu. Kila mtu amekuwa na namna ya kufikiri, kubuni na kutenda mambo kwa namna tofauti. Kwa hiyo katika eneo hili pia tumekuwa na mafanikio mbalimbali. Mwaka 2021 tulikuwa na wageni wasiozidi 60,000, maana walikuwa 59,000, na lakini kufikia mwaka jana mwishoni tulikuwa tunapokea wageni 242,000 katika maeneo yetu ya misitu. Kama mnavyofahamu, hifadhi zetu za wanyamapori zimekuwa zikichukuliwa ndizo pekee zinazoweza kupokea wageni wa utalii. Na hata mtu akizungumzia utalii wa Tanzania anazungumzia wanyamapori. Lakini yako maeneo mengine mengi ambayo yanaweza kutumika kwa ajili ya utalii. Mojawapo ni eneo la misitu. Sasa tumelichukua hili na kulipa kipaumbele, na kwa kweli limeweza kupandisha idadi ya wageni mpaka sasa hivi tunazungumzia around 242,000 kwa mwaka jana. Sasa hivi tunapozungumza tu kwa miezi 6 tu kufikia Disemba mwaka jana tulikuwa na wageni takriban 140,000, na tunaamini kwamba itakapofika mwezi Juni watakuwa wamefika barani 350,000. Lakini lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunapandisha idadi ya wageni wafike 500,000 na mapato yafike around bilioni 3. Kwa sasa hivi tuko na wageni hao 242,000 na mapato yameshafikia angalau wastani wa shilingi bilioni 1.5. Katika kipindi hiki cha miaka mitatu tumeweza kukusanya shilingi bilioni 371.96, niseme kwa ufupi. Kwa kweli tumefanikiwa pia kuwasilisha katika mfuko mkuu wa serikali shilingi bilioni 62.9 katika kipindi cha miaka mitatu. Kwa hiyo ni wastani kama wa shilingi bilioni 21 hivi zimekuwa zikimewasilishwa katika mfuko mkuu wa serikali kwa mwaka. Kwa mwaka 23/24 tunategemea tutakusanya around bilioni 161. Mwaka kesho wa fedha tutakusanya bilioni 175. Kwa hiyo kuna positive trend ya ongezeko hili la makusanyo angalau kwa asilimia 10, kati ya asilimia 9 mpaka 11 kwa mwaka. Na shughuli hizi ambazo au huduma tunazopata kwenye misitu kwa namna moja au nyingine zimepelekea pia kuwa na migogoro. Kwa hiyo katika eneo la usimamizi wa misitu tumepata mafanikio kadhaa. Moja ni utatuzi wa migogoro ambayo tumekuwa kwa namna nyingine tunakuta tumefikia migogoro kati yetu na watumiaji wengine wa ardhi. Kwenye mapitio yale tulikuwa tunahusika na migogoro ya vijiji 438 kati ya vijiji 975. Lakini tunashukuru kwamba katika kufanyia kazi migogoro hii basi takriban migogoro 423 kati ya hiyo migogoro 438 imepata ufumbuzi.
Zanzibar ilipigwa marufuku miaka 6 iliyopita na sheria yake ilipelekwa katika certificate of emergency.
Sisi kwetu sheria za uchaguzi na nyinginezo ndio zina emergency, lakini anazungumza nani Makaranga, ni kweli, waambieni sio tuko mchakato. Mbona wakitaka kubadilisha posho la bunge, wakitaka kubadilisha sheria za uchaguzi, kugawa mikoa, kugawa wilaya, haichukui mchakato miaka 10, 15. This thing is serious. Kule Zanzibar kwa mfano, hii chainsaw imepigwa marufuku, sio kwamba kutumia, kuiingiza. Waliokuwa nazo zote wamekuwa forced wa surrender to the government. Siku una haja nayo unafanya application, ndio unapewa kama kuazimwa, unaitumia, ukimaliza unarejesha.